Kubwa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na miradi ya maendeleo aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake mitatu ya madaraka. Miradi mikubwa inatekelezwa, miradi ya kati inatekelezwa, miradi midogo inatekelezwa. Kote wananchi wanaona kazi anayoifanya Dr. Samia. Miradi mikubwa ya SGR, Bwawa Nyerere, bandari ya Busisi, yote inaenda kwa kasi kubwa. Miradi inayoongea ya kati, sisi tuna mradi wa BRT mwendo kasi awamu ya tatu bilioni 231, mnaona kazi inaendelea. Hiyo naita midogo, sio midogo kwa maana midogo. Barabara ya JPP imeanza, mkataba ushasainiwa, barabara ya Kitinda Kivule Msongola, barabara za lami vipande kule Chanika, stesheni, Pugu, maeneo yote inajengwa, miradi ya madarasa, vituo vya afya kote. Hakuna mwananchi anaweza akanyosha mkono sehemu yoyote kwamba hakuna pesa ambazo Dr. Samia amezileta kwenye ngazi ya chini kabisa zinafanya kazi. So wito kwangu kwa umoja wa vijana, kwanza kuisemea miradi. Kuisemea miradi. Inawezekana baraza kuu kutembea miradi yote ni ngumu, lakini pale kwenye kata yako kupita kusema ni kazi rahisi mno. Lakini nafahamu TEHAMA imechukua nafasi kubwa sana kwenye siasa. Mjikite kwenye magrupu ya mitaani kwenu, mjikite kwenye magrupu ya kata yenu, muweke posti ambazo zinaelekea kusema yale mazuri ambayo yamefanywa na Dr. Samia. Lakini kubwa, na wenyeviti wa mitaa 26, nitashangaa sababu mchakato wa kupata wajumbe wa kamati za shule, wajumbe wa kamati za afya, vituo vya afya vyote alivyovijenga Dr. Samia vinaanzia kwenye kamati ya maendeleo ya kata, ambao hawa ni wajumbe. Nitashangaa nikiona vijana wa umoja wa vijana na vijana wengine wenye nguvu kwenye kata na mitaa yetu hawaingii kwenye kamati zile. Jimboni kwangu tangu Dr. Samia ingie madarakani, kituo cha afya cha Majohe, kituo cha afya cha Kipunguni, kituo cha afya cha Zingiziwa, tunajenga Buyuni, tunajenga Mvuti, tunajenga Pugu Stesheni, tunajenga Mzinga, tunajenga Viwege cha pili kwa kata ya Majohe, tunajenga ndio cha Mvuti. Sasa hivi tunajenga hospitali kubwa pale Pugu. Ni kazi kubwa sana. Lakini kazi ya rais inaishia kuleta fedha za kujenga na kuweka vifaa tiba. Uendeshaji pale iko kamati ya kituo cha afya ambayo lazima isimamie wataalamu wale, lazima isimamie vifaa tiba vile, lazima isimamie dawa. Nitashangaa kuona umoja wa vijana hamna sauti kwenye kamati zile na kuwasemea wananchi. Mtakuwa mmekiangusha Chama cha Mapinduzi, mtakuwa mmeangusha vijana. Zoezi la urasimishaji, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Juzi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alikuwa pale Kivule, amelikwamua kamati zile za urasimishaji. Hata kama upo kwenye kamati, kusemea yale mambo yanayofanywa na serikali ili wananchi wajue. Ukisikia tangazo la kliniki, kupita kulisemea, kuliposti ili wananchi wajue kwamba umoja wa vijana unaungana na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye ukwamuzi wa urasimishaji. Mwananchi akishika hati yake mkononi, katika watu watawashukuru akiwemo Mheshimiwa Rais, atawashukuru na umoja wa vijana na viongozi wa ngazi pale chini. Ukutana na huyu mtu 2025 akamwomba kura, akamwambia kabla hata kuniomba nilishapanga kumuunga mkono Dr. Samia. Ndio siasa ninayotaka. Lakini michezo, mabonanza, jogging, tujihusishe na mambo ya watu. Nilikuwa na muda mwingi hapa mwenyekiti, wewe unanifahamu. Ningeweza kusimamisha viongozi hapa waanze kunitajia majina ya polisi kata wao, majina ya mahusiano wao kama wana mahusiano nao. Lazima tujenge mahusiano na polisi kata, tujenge mahusiano na vituo vya polisi ili uweze kwenda kuzungumza na vijana wa bodaboda na uwaitie wale askari kuja kuwapa semina ili wajue zile sheria za usalama barabarani, ili akikosea akosee kwa makusudi, hata utamwambia tushafanya semina hapa. Na semina sio gharama. Ukisoma Azimio la Arusha, moja kati mambo ambayo Mwalimu Nyerere alisema pesa sio msingi wa maendeleo. Sababu ukimchukua askari kata, mkaenda kwenye kijiwe cha bodaboda mkasimama, mkazungumza pale kwa dakika 15, kuna jambo mtu atajifunza. Mtawapata vijana, mtawasaidia, mtawasemea, na kama kuna askari, maana ni binadamu, sio mwadilifu ambaye anawanyanyasa, utaweza kumripoti. Ukimripoti watakuheshimu wale vijana kwamba wewe ni sauti yao, huwa unawasemea na kesho watakuunga mkono. Lakini nimeona dirisha la mikopo ya vijana, wanawake na watu walemavu limefunguliwa. Mwenyekiti, mjihusishe. Nimekuwa nikiwaasa waheshimiwa madiwani wangu wa jimbo langu kwamba lazima mikopo hii Tukaione kule mtaani. Ukienda sokoni kusema kina mama wamepata mikopo, wanyoshi mikono. Na nilimwomba mkuu wa wilaya, nilimwomba mkurugenzi, nia yangu mimi tungejikita kuwasaidia vijana wa bodaboda ambao leo wanatumika na kunyonywa kwenye mikataba ambayo mkataba mpaka unaisha na chombo kimekwisha, mwisho wa siku anamfanyia kazi mtu. Kwa nini ule moyo anautumia kutumikia mkataba, moyo ule asiutumie kutumikia mkopo wake, akamaliza akawa na chombo chake, kesho akaheshimu Chama cha Mapinduzi na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe mwenyekiti, ajenda ya mikopo ya vijana iwe ajenda ya kudumu. Mjue kuna bilioni 14 juzi wametangaza wakuu wa wilaya. Wewe mwenyekiti na baraza lako mjue zile bilioni 14, 4% ya vijana ni zaidi ya shilingi bilioni 5, milioni 6 kwa wilaya ya Ilala, zinakwenda wapi? Zile ni pesa za umma, na umma kila mtu ana haki ya kujua zimekwenda wapi. Huwa nawaambia viongozi wenzangu, mimi ni mbunge, nayo majukumu yangu, na majukumu yetu sisi yako Dodoma, majukumu yetu yako kwenye sera, majukumu yetu yako kwenye sheria. Huku kwenye utekelezaji na waasa waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa mitaa na nyinyi viongozi kusimamia kujua hizi bilioni 14 zinakwenda wapi, na asitokee mtu akasema sio jukumu lako, sababu hizi ni pesa za umma. Hamtaki kuchagua mtu, hamtaki kukaa kikao cha kupendekeza, hamtaki kuchambua. Mnachotaka kujua zinakwenda
Wapi?
Kuna kipindi nilifanya ziara, wako walioelewa, wako ambao hawakuelewa, lakini leo wanaelewa. Nilikuta vikundi 17 kwenye jimbo langu. Kikundi kinachopata pesa ndogo karibia milioni 25. Milioni 25 ni pesa nyingi sana. Vijana watano hapo milioni 25 za nini? Unatengeneza tu mazingira watu kurejesha pesa. Na kuna vikundi wanapata mpaka milioni 80. Vijana watano wadogo milioni 80 wanafanya biashara gani? Kumbe ukienda kwenye kijiwe cha bodaboda ukapeleka shilingi milioni 9, zikaenda bodaboda 3, watakiimba Chama cha Mapinduzi, watamuimba Dr. Samia kwa maisha yao yote wakijua wamesaidia. Lakini wakati nao unatoa majibu sahihi. Katika vile vikundi 17 mpaka hivi tunapozungumza vingine hata havijulikani viko wapi. Na ilikuwa tunafika kwenye kikundi, mwenyekiti wa mtaa hawajui wale vijana, diwani hawafahamu. Sasa kwa sababu wakubwa wameshaamua sasa nyinyi hamwenda, lakini sisi tuna sehemu zetu za kusema, na tukapaza sauti tukasema, tukaonekana mbunge anapinga hiki, mbunge labda anataka kutafuta mikopo. Mwambie hapana, mimi nataka wapate watu sahihi ili kesho warejeshe wapate watu wengine. Kwa hiyo niwaombe sana mwenyekiti, muwe wakali. Waliopewa ridhaa na wananchi wa Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Nyie ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, mna haki na wajibu wa kusimamia yale tuliyokubaliana kuyafanya, tukaendelea kuyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiri kupokea salamu kwa Mheshimiwa Rais na niahidi nitazifikisha. Lakini kwa kuwa sasa kwenye baraza kuu kabisa, niseme hata lile la bungeni. Vijana wangu wa Ukonga walikuwa wakitaka sana kuja bungeni, lakini nawaambia majimbo yanatofautiana. Wao huwa wanatolea vijana wa Ilala. Nawaambia Ilala hawa ni jimbo la tofauti kabisa, wananchi wao ni watu wa tofauti kabisa. Sisi kule mwananchi wa Majohe ana dimbwi la maji liko barabarani, bwana mimi mbunge akitoa shilingi 100,000 200,000 kifusi kitakwenda pale, akuona unapoingia bungeni tunakutana 2025. Kwa hiyo nilikuwa nikiwaasa vijana wangu kwamba sio kwamba mimi sina nia ya kuja kutembelea bunge, lakini lazima tupige hesabu. Sasa sisi tunafanya siasa, kwenye siasa kila jambo lazima ulipigie hesabu yake, kwamba ninapofanya hili jambo hapa litakuwa na repercussion gani kwa wananchi wetu. Sisi jimbo letu la Ukonga ndio la mwisho kabisa kwenye jimbo letu. Sasa mwenyekiti wa wilaya hapa alinikonyeza, nikamwambia bwana mwenyekiti, msimamo wangu tuko pale na tunapoelekea ndo karibu zaidi. Asa bwana, wao wana utaratibu wao, watachangishana, watatafuta usafiri. Kwa kufanya hivyo mimi mwenyeji nipo, nitawakaribisha, lakini ijulikane kwamba nimekuja mimi ni mwenyeji wenu, mimi ni mwenyeji wa watu wote wa Ukonga pale Dodoma, ndio balozi wenu. Na kila anayekuja nitamkaribisha, nitamkaribisha bungeni sababu tupate mwaliko, tutakuwa pamoja kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo kuona, na wenyeviti wao wanafahamu. Leo mwenyekiti huyu hata angekuwa na uwezo wa kununua shati jipya lazima apige hesabu kwamba akinunua shati jipya atapigiwa hesabu na ofisi yake ya mtaa. Hata familia zetu leo hapa Gerard akiona mke wake anataka kununua dhahabu lazima usivae mama.
Anajua inahesabu kule kwa wananchi. So sisi viongozi wa watu, kila jambo letu wananchi wanakuwa na haki nalo. Wana haki na misiba yetu, wana haki na furaha zetu, wanataka ushiriki. Kwa hiyo niwaombe, mimi kama kijana mwenzenu, kama kijana mwenyekiti wa umoja wa vijana, kila jambo tunalolifanya lazima tulipigie hesabu. Na tulipigie hesabu kwa sababu inawezekana kabisa. Ndio maana niliposikia hapa wakati wa utambulisho mwenyekiti akanibonyeza kwamba tuliwahi kuchangachanga kwa harusi ya katibu wetu wa hamasa. Sasa nikaambiwa harusi yenyewe iko humu ndani. Sasa nikamuuliza, alileta harusi kwenye jumuiya ama amechukua harusi ndani ya jumuiya? Sasa nikaambiwa tutajadili siku nyingine. Ajenda ni ngumu sana. Inawezekana sisi tunampa kazi ya kufanya hamasa kwenye jumuiya yetu, yeye anajihamasisha yeye mwenyewe. Lakini nazungumzika, lakini kubwa zaidi ni nguvu yake ya hamasa tumeiona. Hilo ndio la msingi, kwamba ana uwezo wa kutoa hamasa, na hilo linakuwa ni moja kati ya sifa kwamba nafasi alionayo anaimudu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu nimalizie hapo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Sasa nitamke rasmi kwamba baraza hili la Umoja wa Vijana la Kikanuni nimelizindua rasmi, na mwenyekiti kwa utaratibu utakaofaa, naomba niruhusu sasa.